Nilibahatika kupata ndoa yenye furaha na amani. Sikuwahi kudhani kama msichana wa kazi ambaye nililetewa na rafiki yangu kipenzi angeharibu kila kitu katika maisha yangu.
Njoo bwana, njoo uoge mke wangu, maji ni ya moto.
Hamna bwana mume wangu, yaani umenizoea sana, kila siku unanidanganya. Lakini kumbe maji yenyewe ni ya baridi.
Ah, Josephine, utaacha lini kudeka mke wangu jamani? Aya, njoo, njoo nikuogeshe mama.
Nitadeka mpaka pale ambapo utaacha kunidekeza.
Njoo bwana, tunachelewa kazini ujue.
Sawa, nakuja mume wangu.
Kaone kalivyo karembo kenyewe. Yaani badala upike, mimi nakupikia kila siku.
Mimi ni princess ujue. Kwa hiyo nahitaji unipikie tena leo. Nahitaji mayai ya kukaanga.
Usijali mke wangu, nipo kwa ajili yako, nakupenda sana mama.
Mimi hata sikupendi.
Utanifanya nilie ujue.
Usilie bwana mume wangu, nakupenda sana. We cheka tu hapo. Tena nataka unipeleke kazini leo, maana hata siwezi kuendesha, mkono inaniuma.
Usijali malkia wangu, nitakupeleka. Ila sijapenda ulivyovaa leo.
Aka, hata siendi kubadilisha, sitaki kabisa michezo yako. Kila siku yani unafanya tu kunikosoa kosoa, yani sipendi kabisa.
Sio kukosewa mke wangu jamani, sasa shati gani hilo? Twende, nitakuvalisha mwenyewe.
Labda univalishe. We shosti, umependeza, yani unanukia kama jini. We jamani, hebu acha basi mbweko, unanifanya mpaka najisikia aibu. Mbona kawaida? Kawaida wapi? Hiyo nywele ni mpya. Yaani shoga yangu unavyojua kujitungua. Hiyo nywele hata sijui itakuwa shilingi ngapi. Nimeipenda vipi? Wala hata yani mimi ninunue vitu nijinunulie. Sijawahi jamani. Kila kitu ananunulia mume wangu. Hii nywele yenyewe ni yeye kanunua. Afu nilikuwa naona ya kawaida, kumbe ni nzuri eh? We shemeji ni ana hatari. Kwa hiyo kakuchagulia shoga yangu. Ndo hivyo mwaya, mimi jamani sijawahi kununua kitu tokea nimeolewa. Yaani sio kwamba najisifia, lakini mume wangu anakava kila kitu. Yaani ananunulia kila kitu. Mpaka andawe. Yaani akikuta nimenunua anakasirika wewe. Yaani jamani, kwa kweli namshukuru Mungu, mume nimepata. Labda kingine, lakini mume wangu yuko vizuri. Ananipenda sana. Na mimi nampenda pia. Hadi raha jamani. Wengine hata sijui mlimwombaga Mungu wa wapi. Mmejua kubarikiwa, sisi wengine sasa sijui ndo tumejioa, sijui ndo tumeolewa, hata hatueleweki. Shoga yangu shikilia hapo hapo, mume umepata. Haya mwaya, ngoja mimi niendelee na kazi, ila umependeza sana. Yaani unavyoongea jamani, Julia. Haya mwaya, usimkufuru Mungu, mbona hata mume wako anakupenda. Haya, kazi njema. Dajuli, naomba niazime peni. Wewe naye kwa kuazima kila siku kuazima peni zangu haurudishi, sijui unazila. We acha tu Dajuli. Namsikia shoga yako hapo, shoga yako naye kwa kujisifia. Nasikia anavyojimaliza. Oh, hiki kanunulia mume wangu, hiki kanunulia mume wangu. Wewe shoga yako vipi? Kama ulikuwepo nikajua kwamba hujasikia. Shoga anajimaliza. Ile wigi umemuona kama kabichi. Eti mume wangu kanunulia, mume wangu hivi. Yaani anajisifia. Anajiona ndo kaolewa kuliko wanawake wote. Yaani huyu yeye anajiona ndo kaolewa, wengine yani sijui tumefanyeje. Mwache endelee kujisifia.
Mji utamkomesha huu, tutaona mwisho wake. Oho. He, da Julia, kumbe unakujaga huku? Ndo chimbo langu hili mbona. Nakuona. Da Julia, huyu shemeji yako, huyu ndo mume wangu kipenzi. Anaitwa Lameki. Shemeji, nashukuru sana kwa kukufahamu. Mi naitwa Julia, nafanya kazi na mke wako. Hongera sana shemu, unamtunza mke wako vema sana. Hongereni sana. Haya jamani, rafiki yangu, mi nimekaa pale, ngoja niwaache. Alafu mume wangu, nilikuwa na wazo. Unajua mi nafanya kazi na wewe unafanya kazi, yaani tunachoka, alafu mi sipendi kabisa kula nje. Kama leo tumechoka, tumeshindwa hata kupika. Unaonaje kama tukitafuta msaidizi wa kazi akamtusaidia kazi humu ndani?
Mke wangu, ni wazo zuri, lakini kupata wasaidizi wa kazi imekuwa ngumu kidogo kwa sasa. Ni kitu ambacho kinasumbua sana, unajua.
Ndiyo, naelewa, lakini nitajaribu kuongea hata na marafiki zangu. Si unajua inabidi tutafute mtu wa kutusaidia humu ndani. Kama hivi nguo zote chafu, sijui hata kesho tutavaa nini.
Sawa mke wangu, usijali, wewe tafuta tu.
Ndio maana nakupenda mume wangu. Aya, njoo tulale sasa. Josephine mdogo wangu, yaani mume umepata. Mimi wakati unaongea ongea kuhusu mume wako kukuspoil, nikajua labda ni mzee, kumbe ni kijana tu. Hongera sana mdogo wangu. Yaani Dajuli na wewe unanifanya mpaka najisikia aibu. Ndo hivyo mwaya, namshukuru Mungu kwa hilo. Ndo shukuru kweli, maana kwa dunia sasa hivi kupata mwanaume kijana kama yule alafu ndo akupende kama hivyo, we usifanye mchezo. Asante mwaya. Alafu nilikuwa nataka nisahau kitu Dajuli, unaweza ukanitafutia msichana wa kazi? Wasichana sasa hivi adimu, nisikudanganye. Labda nitajaribu kuulizia ulizia. Nisaidie mwaya, maana nachoka, nahitaji msaidizi kwa kweli. Alafu Dajuli hakikisha anatoka kijijini jamani, si unajua mjini hapa, yaani hapa mjini hamna kabisa matapeli, matapeli wote. Nitafute tu anatoka kijijini. Dajuli, leo umekuja kunitembelea, kuna nini? Kuna mchongo nimekuja kukupa, sijui utaukubali au. Dadangu, hapa mjini sikatai chochote, ili mradi pesa tu. Ehe, niambie. Mchongo wenyewe nataka wafanye kazi za ndani, nitakulipa pesa nzuri, mbali na mshahara wako ambao utalipwa kwenye ile nyumba, ila nina lengo moja tu, nataka usambaratishe ile familia. Limeisha hilo. Kwa maisha magumu ya ninaishi, nitakataa mchongo? Na kuaminia, nitakupa maelekezo yote, ila inabidi ubadilike, uwe kama msichana wa kazi aliyetoka kijijini, sio tena ndo unaenda hivyo. Oh, limeisha hilo Dajuli. Mi unanijua sinaga kazi mbovu, kazi yako imeshaisha. We niambie ni lini niende kwenye hiyo nyumba. Nitakupigia simu. Karibu shoga yangu. Jamani Dajuli, usiniambie ndo umeniletea huyo binti. Asante mwaya. Karibuni jamani, mkae, mbona mnasimama? Shikamoo dada. Marahaba mdogo wangu, karibu. Jisikie upo nyumbani. Karibu sana. Jamani Dajuli, unajua siamini ilivyo shida hivyo kuwapata hawa. Hata sijui umempataje mapema hivyo. Unajua Mungu akubariki mwaya. Yaani dadangu una roho nzuri kama mwenyewe ulivyo. Nashukuru sana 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 jamani Dajuli.
Asante mdogo wangu. Unajua nini? Nimepiga tu simu, kuna mamangu mdogo huko kijijini ndo amenitafutia. Mamake amenisisitiza sana, ukae naye vizuri, si unajua tena. Yaani umtunze kama mdogo wako. Usijali mwaya Dajuli, kila kitu kipo sawa. Haya binti, ngoja nikakuonyeshe chumbani. Alafu nimewapikia jamani. Hiki ndo kitakachokuwa chumba chako mdogo wangu. Karibu, weke begi lako pale. Asante dada. Kingine jisikie huru kabisa mdogo wangu. Ukitaka chochote kile uniambie. Mi ni kama dada yako kabisa. Alafu ukiwa na shida yoyote ile uniambie. Nitakupa majukumu yako kesho. Kwa sasa utakula, utaoga, utapumzika. Umesikia mdogo wangu? Sawa dada.
Ah, mke wangu, mbona leo una furaha sana? Umekumbwa na nini leo?
Huwezi amini baba, tumepata mdada wa kazi. Yaani leo nina furaha.
Mbona imekuwa haraka sana?
Yani mwenyewe nimeshangaa, ila ni kazi ya Dajuli, yule rafiki yangu nayefanya naye kazi ambaye nilikutambulishaga siku ile, ndo amenitafutia.
Hongera kwa kweli.
Ngoja nimwite umuone. Pendo, Pendo, Pendo mdogo wangu, njoo mara moja. Pendo. Abe dada, unakumbuka nilikutambulisha kwamba tunaishi hapa mimi na mume wangu eh? Huyu ni mume wangu, huyu ni shemeji yako. Nashukuru kumfahamu dada. Shemeji, shikamoo.
Marahaba binti, karibu sana nyumbani kwetu. Jisikie upo nyumbani. Vitu vingine nadhani dada yako ameshakuelekeza.
Asante shem.
Unaweza kwenda kuendelea na kazi.